Bana, mimi kwa majina naitwa Terry Kenzo, ndo jina langu la kazi, lakini pia almaarufu Makete Ambassador, balozi kabisa.
Okay.
Yeah.
Tuanze hapo pia kwenye Makete Ambassador.
Yeah.
Kwa nini hii?
Yeah, Makete Ambassador ni kwa sababu mimi ni Makete finest, maskani kabisa nyumbani, chimbuko langu ni Makete. Yeah, so ni balozi wa Makete popote unapoenda. Nikiwa kama Makete Finest nimejipa ubalozi kwamba nawakilisha nyumbani, ni msanii pekee ambaye anafanya vizuri natokea Makete.
Unajivunia nini pale Makete?
Makete.
Wewe si ndio ambassador, balozi mwenyewe?
Yeah, najivunia vingi.
Mtu akikuuliza kuhusiana na fursa zilizopo Makete, tutajie mbili labda.
Fursa zipo nyingi. Sasa fursa kubwa ambazo ziko Makete pale ni kwenye swala la vijana wanapata ajira nyingi kutokana na miti. Upasuaji.
Ndio.
Yeah. Hiyo ndio fursa kubwa iliyopo kwamba kijana yote kutoka sehemu yoyote akienda Makete, kazi ya kwanza ambayo anaweza kuipata kwa urahisi, kazi ya kupasua ni hapo.
Okay.
Ni wewe tu.
Ni kazi pia.
Yeah, ni kazi.
Okay. Terry Kenzo bwana yuko hapa, so kama hujapita kwenye mitandao yetu ya kijamii ndo huyu. Swali lolote drop up kwenye 0749601260. Sisi pia tutalidurusu tutakapopata ule wasaa wa maswali kutoka kwako msikilizaji. So ukiachana na Aquilina, tumeisikiliza Miss Kariakoo na ndo ilikuwa ya kwako chaguo la kwanza kabisa.
Sahihi.
Reason behind za kuchagua hii ngoma tofauti na ngoma zingine zote ni ipi?
Hapo nimechagua Aquilina, nimechagua na Miss Kariakoo. Kati ya Aquilina na Miss Kariakoo, Aquilina ilitangulia kaja Miss Kariakoo. Ya Miss Kariakoo ni track ambayo namzungumzia mwanamke ambaye nilikuwa kwenye mahusiano naye. Yaani reality kabisa. So nilikuwa namuelekeza baadhi ya mambo kutokana nilikuwa naenda naye sawa, kwa nikawa namuelekeza kwamba mama, mimi najichanga na nini nikizipata. Every day naamka asubuhi mapema naenda kupambana Kariakoo, kwa nikizipata swala la kuoa hilo la kukuoa ni lazima.
Okay.
Yeah. Ndio kitu kubwa ambacho nilikuwa nazungumzia mwenda.
Sawa, sawa. So iko inspired na true story.
Yeah, ni true story kabisa. Mimi always nyimbo zangu zote naimba vitu ambavyo vinanigusa mimi. Yeah.
Yupo?
Yupo.
Mpaka sasa hivi?
Yeah.
Bana hongera.
Shukrani.
Kuna wengine wakiimbiwa tu mboga za umeniteka. Au washaondoka wanaenda kwenye mboga 10.
No.
Vitu gani unapambana kuhakikisha kwamba mpenzi wako hakusaliti na wewe au msaliti mnaendelea kuishi, kwa sababu pia kumekuwa na hii kasumba kwamba ai wasanii hao bana.
Muda. Yeah, nampa sana muda. Yeah. Kwa mimi mpenzi wangu nimemteka kwa sababu ya muda.
Okay.
Nampa sana muda ni yani kwa siku naweza nikaongea naye na kuchat naye yani mara nyingi. Naweza nikaongea naye kwa siku asubuhi, ijafika saa 4 ile nimeongea naye mchana. Kwa hiyo ni mtu ambaye namkea sana kwa sababu doza kumpa sina, kwa muda pia ndio kikubwa, ndio silaha yangu kubwa.
Nyie ndo wale vijana wa maneno mengi.
Yeah, sio kiivo, lakini ndio hivyo hivyo. Ndio silaha yangu kubwa mimi ni muda. Kwa mpenzi wangu nimempa sana muda.
Okay.
Yeah, kwamba yani nimempa muda, kwa hiyo nimetawala sana kwenye kichwa chake. Yeah, that's what
Ni tupo kwenye stage ya uchumba au ndoa kabisa?
No, ni uchumba.
Uchumba.
Yeah.
So kila mtu anaishi kwake.
Yeah, kila mtu anaishi kwake.
Kwa sababu kuna swali nataka nikuulize hapa. Mimi bana nilisikiliza podcast moja, ikaonekana kwamba kuna mmoja amepunguza ile mawasiliano. Unajua kwenye uchumba hivi ndo kama unavyosema, simu masaa 24, lakini ukishaingia kwenye ndoa ule muda wa kuzungumza unakuwa haupo kati ya wapenzi. Unakuta mtu anajitetea kazi, nimechoka, sijui nini na nini.
Mambo yanakuwa ni mengi.
Ehe. Umejipangaje kwa ajili ya kuweza kukabiliana na hii changamoto? Kwa sababu mahusiano mengi sana yanakuwa na, unaweza kusema umeingia kwenye ndoa ndio amwachane, lakini hayako stable, hayapo kwenye ule utashi ambao ulikuwa unatakiwa kama toka ule uimara kama ambavyo ulikuwa mwanzo. Umejipangaje kuhakikisha kwamba muda ulionao sasa hivi, simu unazoendelea kupiga sasa hivi zinaendelea, zitaendelea pia hata kwenye ndoa?
Still siwezi kuzungumzia sana, ila still najipanga kwa sababu sijajipa zile asilimia zote, si unajua Eh.
Za kuoa au za kufanya.
Kwa hiyo tuendelee kwenda tu, kama itatokea basi
Okay.
Naendelea kuchukua experience hivyo hivyo.
Kabla tuingie kwenye mahusiano zaidi, tukae hapa kwenye professionalism kidogo ya muziki, si ndio?
Sahihi.
Upo kwenye industry na unafanya, kuna vitu umekutana navyo vingi sana.
Sahihi.
Kitu gani ambacho kinakuogopesha sasa hivi?
Kwenye career yangu ya muziki kinaniogopesha kivipi?
Yaani kikitokea kitakufanya ukatike, kitakufanya uwe off.
Bado sijaona cha kunikatisha tamaa.
Kweli?
Bado.
Hakika? Au hujawahi kufikiria juu ya hili jambo?
Bado sijaona cha kunikatisha kwa sababu nikiwaza nilipotoka ni miaka mingi. Yaani ningekuwa kukata tamaa ningekuwa nishakata tamaa, kwa hiyo sijaona cha kunikatisha tamaa. Yeah.
Uchawi unauamini upo kwenye industry?
Yeah. Mimi ninachoamini kwamba kwenye mziki uchawi ni kufanya kazi nzuri. Yeah. Mambo mengine ya nini ni kwa ajili ya kujiprotect wewe, kujiwekea guard, ila sio kufanya mziki wako uende.
Okay.
Yeah, ni kujiwekea guard kwa sababu unapokuwa umefanya kazi nzuri unaenda, kunakuwa kuna jila za watu, za wasanii wenzako na nini, kwa unakuwa unajiprotect wewe. Sio kwamba unaloga ili ngoma ifanyeje iende, ila mchawi wa mziki wako wewe ni kufanya kazi nini? Kazi nzuri, ndo kazi nzuri na inaenda.
Okay.
Ya kwa naweza nikasema upo kwa sababu ya kujigadi, ila sio kwa ajili ya kufanya mziki ufanyeje uende.
Sasa hivi tunakumbana na changamoto nyingi sana. Unafikiri kipi kikitoka kitakufanya wewe uwe bora zaidi ya hapo ulipo?
Changamoto ambazo mimi nakutana nazo kwenye mziki wangu.
Kwenye kazi yako.
Yaani mimi kwa nilipofikia changamoto yangu kubwa ni kushuti video kubwa. Ya kwa nadhani changamoto kubwa ndio hiyo kwamba nimekuwa kwamba naachia kazi ambazo ni nzuri, lakini nimekuwa mvivu wa kushuti video kutokana na kwamba naogopa sana kushuti video za kawaida. Kwa sababu nitakuwa nimeziangusha ngoma zangu. Kwa hiyo huwa napambania mpaka sasa hivi. Nadhani nikija kumaliza siku moja nikashuti video moja, kwa sababu mimi naweza kusema sasa hivi sina video toka na video moja lakini ni ya kawaida, ila project nazo nyingi. So siku nitakapo shoot video mimi nadhani Mambo yatanyoka.
mambo yatanyooka. Sawa, tunarudi kwenye mahusiano bana. Usije kusema jamani tena hii mbona imekuwa big cabin fulani hivi. Bwana, sisi tulikuwa tuna kamjadala ketu, tunakumbushiana vitu ambavyo wapenzi tangu wameanza kuhusiana wanaona ni imekuwa ni mabadiliko, hasa tunazungumza mabadiliko positive. Mpenzi wako umekaa naye muda mrefu sana, si ndio? Inaweza ikawa isiwe muda mrefu lakini umekaa naye muda mrefu.
Yeah.
Ni kitu gani unahisi amekubadilisha?
Amenibadilisha vingi, yani hapo mpaka nimefikia hapo. Nimebadilika vingi sana. Moja. Nimejikuta tu nimeachana na kupenda wanawake wengine. Yaani ile tabia ya zamani ile kwamba yes, unajua mimi msanii kwa hiyo nitakiwa niwe na shipapi wengi. Siku hizi nimebadilika, na unaona mwanamke mmoja tu. Yeah, kwa ndo kitu kikubwa alichoweza kunibadilisha. Yeah.
Basi. Geto ilikuwa fresh.
Pia vitu vingine, tabia tabia tu fulani kama mitungi sana na vitu vingine. So toka nimekuwa naye nimeachana navyo.
Kageto ketu tunakaweka vizuri au ndo yeye anakaweka yeye? Kalikuwaje? Kalikuwa fulani hivi viatu unavikuta kwenye kitanda.
Lakini si unajua kwamba ni one time moja naye akija ikuta pako lafu, tofauti na si masela. Unajua masela mimi nikifika na kitu nimetupa kule, lakini anapokuja lazima collect afanye nini, si unajua?
Unafikiri ni mbinu zipi unatakiwa kuzitumia kwa ajili ya kuweza kumbadilisha mwenza wako, hasa kile kitu ambacho unafikiri kinakera kwako lakini pia kinaweza kikahatarisha mahusiano yenu kuvunjika?
Kitu ambacho
katika kukubadilisha alivyokubadilisha wewe kuacha wanawake na vitu kama hivyo. Wewe ukitaka kubadilisha yeye, kumbadilisha yeye, unafikiri unatakiwa upitie nini na nini?
Mimi ni swala ambayo kitu kikubwa ambacho nakizingatia ni ile ni muda tu. Kwa sababu mimi sina mtonyo wa kutosha. Mimi nazingatia muda tu. Nadhani ninapompa muda, yani muda wote anakuwa ananiwaza mimi. Ndio silaha yangu kubwa. Hawazi kitu kingine.
Najitetea sana kwenye muda.
Sahihi, ndio kweli huo.
Sawa bwana. Sasa hivi bwana tunatumia mitandao ya kijamii.
Sahihi.
Na wewe moja kati ya sehemu ambayo pia ni sehemu yako ya kazi unatakiwa upambane sana na mitandao ya kijamii.
Sahihi.
Unafikiri mitandao ya kijamii sasa hivi inachagiza kwa namna gani kuboresha mahusiano lakini pia kubomoa mahusiano?
Yaani kote hapo kwenye swala la mitandao kuna advantage na disadvantage.
Kwa sababu ukizungumzia kwenye masuala ya kubomoa mahusiano, naweza kukutolea mfano. Maybe labda unaona kwenye mitandao watu wanakuwa na posti posti vitu, wengine wana magari manini, si unajua kwa labda tuseme maybe mchumba wangu mimi anapokuwa anaangalia vile vitu afu anaona mimi simpi vile vitu, kuna vitu, kuna tamaa ambayo anaingia, unajua anaweza akapita hivi mambo yakawa yameharibika. Ya, kwa hiyo ni advantage, disadvantage, si ndio?
Ndio.
Pia advantage ziko nyingi kwa sababu najifunza vitu vingi.
Kwa mfano mwenzetu, umepata maujanja gani kupitia hizo mitandao?
Maujanja
Haya kwenye mahusiano, umesema unajifunza vitu vingi.
Basi tu ni how to kumkea mwanamke wangu na nini, kupata baadhi ya vitu mtandaoni kama misamiati mizuri ya kumdedicate na nini, maneno makali. Yeah.
Mteremshie msamiati mmoja mzuri mzuri sasa hivi anakusikiliza. Inawezekana ukawa unamwambia mkiwa wawili, lakini sasa hivi mwambie aone kweli wewe huo unamaanisha.
Unajua nini? Yeah, mimi mwanamke wangu sijui hata nizungumzaje ndugu yangu, hapo umenikamata.
Babe, nakusikia. Message nimeiona imeingia. Twenzetu.
Hapo umenishika. Twende mbele kwanza.
Ukiachana na muda, unafikiri majukumu ya boyfriend ni yapi?
Ni kumkea mwanamke wake. Yeah, so nakea kwa kiasi fulani, lakini si unajua bado najitafuta, siwezi kukea vitu vyote.
Ndio.
Kwa na uwezo wa kumpa mwanamke wangu 20,000 akasuke, lakini sina uwezo wa kumpa mwanamke wangu 100,000 akasuke. Yeah. Kwa jukumu la mwanaume tu ni kukea, hamna yani hamna kukimbia chochote, yani kukea tu mwanamke.
Sawa sawa. 0749601260 ni times ndio.
Okay, sawa. Hiyo ni namba ambayo unaweza kututumia jumbe zako hapa kama una swali lolote kwenda kwa Terry. Lakini Terry, mimi kuna sehemu hapo nataka nikuulize kama sijaelewa kidogo pale. Umetuambia kuhusu uchawi wa kujilinda sijui nini, sio wa kuloga. Wewe umejilinda nani?
Mimi?
Kwenye uchawi hapo.
Unajua nini?
Ulienda wapi yani ukaenda kulindwa yani vizuri? Si ndio hivyo manake umemaanisha sio kumroga mtu.
Mimi sijamroga mtu, so najiprotect mwenyewe.
Kwa hiyo umefanya hivyo?
Mimi natokea Makete. Nisha kujibu.
Kwa Makete kawaida yenu kujilinda.
Always kujiprotect kila, yani kwenye dunia sasa hivi. Sisemei sana ila kujiprotect, unajua.
Kwa hiyo wewe umejilinda na nini? Yaani watu wasikufikie ama kazi zako ziwe nzuri ama
Mimi? Nimekwambia huwezi kujilinda eti kufanya kitu kuchawi afu ili kazi zako ziende. Uchawi wa kazi zako ni kufanya ni kurekodi ngoma kali ziende.
Okay.
Afu pia nimekwambia swala kujiprotect, mimi sijajiprotect kwa sababu siamini kwenye shirki, ila hayo mambo yapo. Msanii anapokuwa ameanza kwenda, kuna mambo mengi yanakuwa yanatokea, si unajua?
Okay.
Kwa ndo huwa wanajiprotect. Yeah, but so mimi hapa. Yeah, mimi still najitafuta, niko kwenye njia bado sija.
Kwanza wewe unatoka Makete bwana. Mnakuwa protected yet. Sawa, lakini hapa swali langu litakuja kwenye mahusiano.
Sawa.
Mara ya mwisho umwambie mpenzi wako unampenda ni lini?
Halo, ni dakika kadhaa zilizopita hapa, kama dakika 17, message hii hapa.
Unamtumia? OB prove.
Unamtumia message hii hapa.
Akajibuje?
Ngoja kwanza huyu hapa.
Mbona umewatumia wawili?
Wawili, ndugu yangu. Da. Hii hapa, umeona hii?
Bwana we. Imewekwa na tukopa kopa.
We.
Nakupenda, ikarudi nakupenda pia.
Unafikiri kumwambia mpenzi wako unampenda mara kwa mara inaongeza nini kwenye kwako hapo kwenye mahusiano?
Nakupenda.
Yaani nini ambacho kinakufanya unamwambia mara kwa mara kwamba unampenda?
Ni love tunadhani kwa sababu na mimi nampenda, anajikuta tu automatic. Unajua mapenzi na ni conditional situation, inakuja tu, unajikuta tu.
Yes.
Ya, huwezi kupanga kwamba nimwambie hapa nampenda, yani vitu vinakuja tu. Yeah.
Mpenzi wako amewahi kuambia upo romantic?
Yeah. Always.
Kwa kufanyaje?
Kwa vingi. Ya, nikiwa naye nini zoe ninavyompetipeti.
Kama unampetije? Hili swali watu wanakimbia sana. Yaani kuwa romantic ni kufanya vitu gani, kwa namna ipi? Tukiulizaga hivi watu huwa wanaruka ruka sana.
Afu mimi swali napenda sana kujieleza, ila wenzangu wakija hapa
Huwa hawataki kujibu. Hebu tuambie kuwa romantic kwani ni kufanyaje? Hiyo kumpetipeti ni vipi yani kama kufanya vipi?
Kuwa romantic. Narudi pale pale, yani ndo kama hivyo hivyo, kuzidisha kukea.
Muda atasema hivyo.
Yeah. Kuzidisha kukea ndo kuwa romantic. Mimi najua ndo najua hivyo. Yeah.
Okay. Sawa, nikipita pale Facebook, Oreste Mlete ama Mtete anasema anatokea pande za Iringa, Irole madukani. Anasema ulichokinena ni kweli, hujadanganya hata kidogo. Mademu wa Bongo ni waongo sana, uongo umekuwa mwingi kuliko upendo. Lakini Good Luck Mligo Boy anasema ni baadhi ndo waongo, mimi bibi wangu namuamini sana. Yeye anatokea pande za Ipogoro, Tanzania. Fastin Lihuel kutokea Ikwega anasema yani ni kweli kabisa, yani hawa ni waongo. Uko na mpenzi ni wabongo au bongo ulikuwa unaimaanisha wewe ni ipi?
Yeah. Yeah. Tanzania.
Tanzania.
Yeah, huu so Bongo tu, Dar es Salaam, Tanzania nzima.
Okay. Haya, sawa. Mademu ya bongo waongo.
Yeah.
Oh. Kwa nini na unaamini pia kwamba huyu anakupenda?
Sahi. Kwanza nimesema mademu wa Bongo nikimaanisha wengi. Japokuwa ni waongo, japo unaweza kukuta ni wengi lakini sio wote kwamba ni waongo. Lakini wakishakuwa zaidi ya wawili ni waongo. Kwa hiyo na mimi hizo situation mpaka naimba hivyo sababu imenikuta mara mbili. Way back nishakuwa na mwanamke. Alafu situation
Twende taratibu. Ya kwanza?
way back nishakuwa na situation ishawahi kunipata, nishakuwa na mahusiano kuna kipindi mbili na kama 17 hivi nilikuwa nafanya kazi Arusha.
Tutu yani hajamaliza hata shule ya msingi.
Kwa nishakuwa kwenye mahusiano. Ya, kwa nilipigwa na kitu kimoja kizito sana ambacho da ilikuwa ni noma sana. Hicho kitu ilikuwa ni noma ndugu yangu. Kwa the same kitu kama hicho hicho hakutofautiana sana, nikaja kukipata mwaka huu.
Mwaka huu wa mwezi wa 24.
Yeah. 2024.
2024.
That's why nikaimba ile mademu wa Bongo.
I say.
Yeah.
Sasa hii kipindi ulikuwa una date na huyu au ulikuwa
No, huyo ni mwingine.
kwa muda hamna muda mrefu?
Yeah. Tuna muda mrefu almost 1 year.
One year.
Sasa alokudanganya ni yupi?
Hii ya
Alonidanganya wa kwanza nilishaachana naye ilikuwa ni 2017, lakini situation kama ile ile imetofautiana kidogo, imekuja kunipata kwa mwanamke mwingine ambaye niko naye this time.
Sasa hivi.
Tutu umeelewa.
Nashindwa kuelewa kwa sababu kind of anawazungumzia wanawake wawili tofauti.
Nimekuambia mademu wa Bongo waongo, nilichokuwa namaanisha pale ni wengi, na maana nimewazungumzia kwa sababu nimekutana nao wawili na situation zimekuwa ni the same.
Waongo. Ndio. Kwa huyu ulionaye ulimsamehe.
Huyu ambaye niko naye nilisamehe pia. Yeah. Ila yule wa before ndo
Kwa nini ulimsamehe huyu na yule ulishindwa kumsamehe? Alikufanya nini yule wa zamani?
yule wa zamani ilikuwa noma sana. Yule wa zamani ndo hadithi ile, huyu wa sasa kwa sababu niko naye sitaweza kuhadisia situation.
Hii sasa hivi hatutaki.
Yeah, ilikuwa 2017 nakumbuka. Nilikuwa na mwanamke, nilikuwa nafanya mimi by the way ni tour guide. Yeah, kwa nilikuwa nafanya kazi ya Arusha. Nikutana na mwanamke kwenye mahusiano, so nikaanza kudate naye, akabeba mimba, nikalea mimba mpaka miezi 9. Lakini alipokuja kujifungua mtoto, aliniambia mtoto sio wa kwangu.
Na umelea.
Yeah, na nimelea. Umeona? Kwa nilipigwa na kitu kizito. Yeah.
Kwa kumbe alikuwa na
Na kabisa aliniambia wewe ana DNA na nini, twende tukapime, na akanionyesha baba mwenyewe. Lakini kumbuke mwanamke mimi nilimkuta ana nini? Ana mimba na nimeanza kudate naye mimi naenda kuandikisha kadi nafanya nini kila kitu.
Tu.
So nilipigwa na kitu kizito.
Ulifanyaje?
Tutu yani wewe, hebu wawakilishe wenzio. Mbona mnatutesa hivyo jamani?
Kwa hiyo ulifanyaje sasa baada ya hapo yani?
Yeah. So ilikuwa no, ilikuwa ni vigumu kuamini, lakini so kilifanyika kikao pale wazazi wake na nini.
Ukamwambia kurudishia gharama au?
Ilibidi nikubali tu sababu alikuja hadi kabisa jamaa mwenye nini? Muhusika kabisa, na akasema kama unataka twende tukupime, unataka kuprove twende.
Alikuwa wapi sasa huyo mwamba?
Nani? Huyo mwamba alikuwa naye hapo hapo Arusha.
Kwa hiyo maana yake mama alikuwa wote wawili mliambiwa kwamba ana mimba.
Yeah, kwa yeye alicho na no, nilikuwa nahudumia ni mimi.
Akahudumia.
Ila alivyojifungua ilibidi aniambie ukweli kwamba mtoto sio wa kwa.
Sio wa kwangu.
Unafikiri lengo alikuwa anakuambia kwamba sio kwako ufahamu kwamba sio kwako, ama lengo alikuwa anataka kubadili kabisa kutoka kwako kuendelea? Kwa sababu alikuwa anaweza pia kutokukwambia.
Lengo alikuwa anataka niambie tu ukweli nijue, na yeye alichoniambia kwamba kipindi anakuja kwangu mimi naanza naye mahusiano, alikuwa tayari ana mimba ya wiki 2.
Alikuja kukwambia?
Yeah, aliniambia.
Na ulivyopiga hesabu ukaona kabisa imekaa miezi 9.
Yeah, mle mle.
Pole.
Kwa hiyo Yeah, kwa hiyo the same ni 2000 na ngapi, so kuna situation tu nyingine ilitokea.
Ndio maana umeimba kwa hisia sana. Hii tuifunike kombe.
Hiyo ikawa noma zaidi, kwa hiyo nilivyoingia na studio ikawa changamoto.
Ukaona bwana ngoja tu nimalize. Hasira zangu zote ziishi.
Sahihi.
Da. I say nimeguswa sana. Unalea mimba.
Kwa makini.
Tena ukuta alikuwa anakupelekesha sana. Nataka karanga, nataka nini?
Ni sadaka.
Amka usiku nalalaje?
Ni sadaka tu hizo mbona.
Sadaka, sadaka kwenye mateso.
Utazikuta mbinguni. Si ni watoto tu unalea, unafanya tu kama charity.
Yeah.
Uliye naye sasa hivi unajiona kwenye ndoa naye?
Yeah, najiona.
Kabisa.
Kwa tuliopitia. Najiona kabisa.
Ndoa tunayo.
Amepitia mengi sana.
Ndoa ipo.
Mmepitia kwa mwaka mmoja, mna mahusiano ya mwaka mmoja.
Na mwaka mmoja na miezi.
Kwa hiyo unaona hapa kabisa tayari tushamaliza.
Yeah, kwa sababu mbanga zilikuwa ni nyingi na tumesameana sana. Kwa hiyo unaona kabisa tunaendana.
Na wapi ambapo ukimwangaliaga sana mpenzi wako unaona hapa jamani? Yaani ile appearance yake, yani unapenda sana nini ukiangalia kwake?
Mashallah.
Nyashi na nyashi, nyashi na nyashi, nyashi na nyashi, oh.
Eti ushawahi kumfumania mpenzi wako na ukamsamehe?
Mpenzi wangu mimi?
Ushaongea mahali hii kitu?
Yeah. Nishawahi kumfumania. Kumfumania sija, yani kufumania kwangu nisha kuona tu text na nini kwenye simu yangu, basi sijai kumwambia kwamba mimi nimeona hicho kitu. Nilikausha tu nikazidisha mapenzi.
Ha. Hiyo trick ulitumia nzuri sana. Najua ndugu yangu huwezi. Kwa nini alifanya hivyo?
Sasa alikuwa anatoka pia na mtu.
Yeah.
Kwa ukasamehe.
Nilisamee mimi kivyangu tu, nilijua tu kabisa kama mwanamke wangu anafanya hiki, basi mimi kutakuwa kuna sehemu tu ambapo na delay.
Ila pia nikwambie Terry, kwa nini ulisamee?
Yeah.
Kwa sababu haukuwa tayari kuachana naye. Ndio maana ukafunika, hukuuliza chochote, ukaona tu ngoja niboreshe arudi kwangu.
Yeah. Sahihi. Sahihi.
So ni ipi point ya wewe kusema it's enough, tuachane?
Jua waibia hawezi. Kama usaliti unasamee.
Kwa mwanamke wangu.
Kama umekuta SMS hivyo na ukasema nikusamee, ni kitu gani akifanya au kikitokea unasema bana it's over?
Sijajua, labda mpaka kije kutokea.
Yaani wewe huna mipango kwamba bana mimi nikikuta umejichana na kisu mimi tunaachana kwa sababu sipendi damu.
Bado.
Wapenzi wake wana enjoy.
Sharukani, kuna roho ya usharukani.
Yaani hawana mipaka. Kwa hiyo mpenzi wako sasa hivi hatafanya chochote kile ambacho ukipendi, yani wewe ukioni ambacho atakifanya ukaachana naye.
Hajaifanya, that's why nasema mpaka ambacho nakiimagine.
Yaani ambacho unakiimagine, yani kwamba mimi pale itakuwa mwisho wa kuvumilia kwa hiki na hiki sitaweza.
Kwa nini imagine?
Makosa yapo, hawezi kuwa vile ambavyo unataka. Na kusema kwamba makosa hata kuwepo sio kweli. Kuna yanayovumilika, kuna ambao unajua kabisa mimi hapa siwezi.
Sahihi. Japo basi tuseme yote ambayo amenifanyia mimi ni madogo madogo, that's why sijafikia ile kwamba ni nanili, niseme it's over.
Ndio hilo kubwa, kwa hiyo hakuna.
Kubwa hakuna.
Okay.
Bana tusimbane sana Terry. Atashindwa kuja siku nyingine.
Sahihi.
Terry, sasa hivi ukitaka kufuta kitu kibaya sana ambacho kiliwahi kutokea zamani, unachagua kufuta nini?
Kumbukumbu mbaya kwenye maisha yangu. Unaona hii tattoo hapa? Hii.
Okay.
Mwili wangu mzima sinaga tattoo, lakini nilichora ni siku ambayo da ilikuwa noma sana, ilikuwa ni maumivu. Hii tattoo natamani hii kumbukumbu ifutike kwa sababu alikuwa nani alikuwa ni mwanamke wangu ambaye alikufa, na alikufa na ujauzito. Kwa natamani yani ndo naweza kusema kidogo ile.
Bana nimekugusa sehemu mbaya.
Yeah.
Pole sana.
Asante.
Haya, ni kwamba kijana kidogo mpenzi wake aliondoka duniani, si ndio?
Sahihi.
Akachora na tattoo ambayo pia ndio anajaribu kumsahau, lakini kila anapoiona inamrudisha.
Ilikuwa. Yeah.
Na tumekuwa tukizungumza pia hapa namna ya kukabiliana na afya ya akili, hasa katika hili jambo ambalo unakuwa na nasibu Ni kubadilisha hata mazingira.
Sahihi.
So Terry aliwahi kufanya hivyo kwa kwenda Arusha na kuendelea na shughuli zake. Though ilimchukua pia kushinda vilabuni na vitu kama hivyo, si ndio?
Sahihi.
Sawa. Tour guide, si ndio?
Yeah. Yeah.
Nimeiona hapa fact moja ya kisaikolojia inasema kwamba watu ambao wanaenda kwenye sehemu hizi za kutalii talii na vitu kama hivyo, safari na vitu kama hivyo, mahusiano yao wakienda pamoja ni vigumu sana kuvunjika, na hata wanaweza wakaenda kama ma best friends, lakini wakifika kule wanaweza kubadilisha na mtazamo wao na kujikuta wanakuwa wapenzi.
Yeah.
Experience yako katika hili ipo vipi?
Ni sahihi, ni kweli, kwa sababu mimi nakumbuka mimi na mtoto. Yeah, na mtoto wangu wa kwanza ambaye damu yangu nimempatia huko Arusha kipindi ambapo napeleka wageni polini. So nilikutana na mgeni mmoja. Tukawa tumeenda tu, nimempeleka na nini na mguide na nini, lakini tulijikuta tu inatokea.
Leo nimekugusa sana ndugu yangu.
Umeona? Kwa mtoto wangu wa kwanza nilimpata pia kwa njia hiyo.
Okay.
Yeah.
Memories zilikuwaje? Moment zilikuwaje? Yaani nani alimwanza mwenzi?
Da, alo. Naweza nikasema yeye ndo alinianza mimi.
Alikuanza, alikuelewa. Matua guide ninyi mnakuwaga mna nini nyinyi? Nakumbuka nimeenda pale Mpanga pale. Yaani sisi wengine hatusikilizwi.
Sahihi.
Anasikilizwa nani tu afande pale anavyoelezea, sisi wengine tukizungumza kelele bana. Nakuga mna kitu gani nyinyi jamani?
Hamna.
Eh?
Kawaida tusema ndio hivyo, unajua ni nature ya mtu.
Sawa bana. Wape neno wasikilizaji sasa hivi bana, muda wetu umeisha, lakini pia waambie pia kazi zako zinapatikana wapi na vitu kama hivyo. Lakini neno ambalo unatakiwa kuwapa sasa hii ni neno zuri ambalo pia litawafanya vijana ambao wanakusikiliza sasa hivi, wengi wanaamini wana mengi ya kujifunza kuhusiana na wewe, hasa kwenye mahusiano. Unawanasibu nini? Unawanasii nini?
Kikubwa ambacho naweza nikawaambia mashabiki zangu na vijana ambao kwa mtaani na mtu yoyote tu kwamba mimi ambacho nimejifunza kwenye maisha yangu, ili uishi maisha marefu, stick wewe, tafuta mtu mmoja ambaye unaona anakufaa na vigezo vyote ambavyo unavitaka, ishi naye au stick naye huyo mmoja tu. Ile kudandia dandia na nini hivi sio issue kabisa yani. Maisha utakuwa na maisha mafupi au utakuwa na maisha marefu.
Okay.
Yeah.
Tunakupataje?
Kwenye mitandao mimi natumia TikTok, natumia Terry Kenzo, au unaweza ukasearch Market Ambassador. Facebook pia ni Terry Kenzo. Instagram ni Terry Kenzo, au unaweza ukasearch Market Ambassador.
Okay.
Pia kazi zangu unaweza ukapita ukastream kwenye digital market zote, ukaandika tu Terry Kenzo. Ya, ukiingia Boomplay, Spotify, Audiomack, kote unakutana nazo. YouTube unaandika Terry Kenzo.
Sawa.
Ya, kazi zangu zote zinakuja.
Bwana, shukrani sana kwa kuwa nasi.